Mchana.
Na msikilizaji, ni siku moja baada ya kumalizika michuano ya kandanda kule Qatar, ni wakati wa kusikiliza DW. Kwa niaba ya wote, mimi ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni muhtasari. Mamia kwa maelfu ya Waargentina wamefurika mitaani kusherekea baada ya timu yao kulibeba kombe la dunia. Licha ya upinzani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkutano wa kimataifa wa bioanuai wapitisha mkataba wa kulinda mazingira asilia ya dunia. Na mawaziri wa Ujerumani wa mambo ya nje na utamaduni wanafanya ziara nchini Nigeria. Habari kamili. Umati mkubwa wa watu umefurika katika mitaa ya mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, kusherekea baada ya timu yao ya taifa kuishinda Ufaransa katika mechi ya fainali ya kombe la dunia nchini Qatar. Ikiongozwa na nahodha wake Lionel Messi, Argentina ilishinda Ufaransa kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya magoli 3-3 katika mchezo wa kusisimua. Mwandishi wa DW aliyeko mjini Buenos Aires, Nicole Ries, ameelezea mazingira mjini humo kama tetemeko la hisia na kuongeza kuwa watu walikuwa wakiimba jina la Messi kila mahali. Huyu hapa mmoja wa mashabiki hao.
Estoy emocionado por Argentina, Messi.
Ninayo furaha kubwa kwa Argentina, kwa Messi na kwa watoto wangu. Tumesubiri miaka 36 kupata hisia kama hizi. Asante sana. Mwaka huu na uliopita ilikuwa migumu kwa Waargentina wote na tunastahili kupata raha hii.
Desahogo. Esto es algo que necesitamos.
Messi ameweka jina lake katika vitabu vya historia kwa kushinda magoli mawili katika mechi ya fainali na kuongoza kikosi kilichoipatia Argentina kombe lake la tatu la dunia. Nyota wa Ufaransa Kylian Mbappe alifunga magoli matatu lakini kushindwa magoli 4-2 kupitia mikwaju ya penalti kulizamisha ndoto ya mabingwa hao wa mwaka 2018 kulitwaa kombe mara mbili mfululizo. Kyiv. Urusi imeushambulia mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, mapema leo kwa kutumia ndege zinazojiendesha aina ya drone, siku chache baada ya mji huo kukabiliwa na hujuma ya makombora ambayo ni kubwa zaidi tangu kuanza kwa vita hivi mwezi Februari. Hayo yanajiri wakati rais wa Urusi Vladimir Putin akizuru Belarus, jirani wa Ukraine upande wa kaskazini, ambako vikosi vya Urusi na washirika wa kikanda wanatarajiwa kufanya luteka za pamoja. Kamandi ya kijeshi mjini Moscow imearifu kuwa jumla ya droni 23 zimeingia katika anga ya mji huo na kuongeza kuwa zipatazo 18 zimedunguliwa. Meya wa Kyiv Vitali Klitschko amethibitisha kutokea kwa milipuko katika vitongoji kadhaa vya jiji hilo na kuharibiwa kwa miundombinu muhimu. Hata hivyo, meya huyo amesema hawakuwa na habari zozote kuhusu watu waliopoteza maisha katika mashambulizi hayo yaliyodumu kwa takribani masaa 3. Montreal. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema haiwezi kuunga mkono kupitishwa kwa mkataba wa kimataifa wa kulinda mazingira asilia ya dunia baada ya mazungumzo ya wiki mbili ya mkutano wa COP 15 uliofanyika mjini Montreal, Canada, ukisimamiwa na Umoja wa Mataifa. Mwakilishi wa serikali ya Kinshasa katika mkutano huo amesema nchi yake haiafikiani na mkataba huo katika muundo wake wa sasa, na ilitarajiwa kuwa mazungumzo katika mkutano huo unaomalizika leo yangeendelea. Hata hivyo, kiongozi wa mkutano huo ambaye ni waziri wa ikolojia wa China amesema mkataba umepitishwa licha ya upinzani wa Kongo. Waziri huyo Huang Renqiu amefikia hitimisho hilo dakika chache tu baada ya Kongo kubainisha upinzani wake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujeni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Abuja. Mawaziri wawili wa Ujerumani, Annalena Baerbock wa mambo ya nje na Claudia Roth wa utamaduni, wanafanya ziara nchini Nigeria. Leo Jumatatu, Waziri Claudia Roth anaizuru mji wa Benin ulio katika jimbo la katikati mwa Nigeria la Edo, ambako atakutana na mwenzake wa Nigeria Lai Mohammed. Mawaziri Baerbock na Roth baadaye watashiriki katika sherehe ya kukabidhi kwa maafisa wa Nigeria Kazi za sanaa zilizoporwa kutoka ufalme wa kale wa Benin wakati wa ukoloni. Mahali ulipokuwa ufalme huo leo hii ni sehemu ya jimbo la Edo. Kabla ya kuanza safari kuelekea Nigeria, Waziri Baerbock amesema Ujerumani inaikabili historia yake mbaya ya ukoloni na kuongeza kuwa anataka ushirikiano wa karibu na Nigeria, hususan katika mipango ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, waziri huyo ameahidi kuwa Ujerumani itaendelea kutoa msaada wa kibinadamu kwa Nigeria na mataifa mengine ya Afrika Magharibi. Bannu, Pakistan. Wanamgambo wa Taliban wapatao 30 wamewashika mateka maafisa kadhaa wa usalama wa Pakistan baada ya kutoroka kutoka kizuizini na kuchukua udhibiti wa kituo cha polisi. Maafisa wamearifu kuwa wanamgambo hao wa kundi liitwalo Tehrik-e-Taliban Pakistan TTP, ambalo ni tofauti na Taliban wa Afghanistan lakini likiwa na itikadi moja ya Kiislamu, waliwazidi nguvu walinzi wa gereza na kuwapokonya silaha. Taarifa ya serikali ya jimbo la Pakhtunkhwa imesema wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kigaidi na wanashinikiza kupewa njia salama ya kuhamia Afghanistan. Afisa mwandamizi wa jimbo la Bannu ulipotokea mkasa huo amesema maafisa walioshikwa mateka bado wako mikononi mwa wanamgambo hao baada ya operesheni iliyojaribiwa kuwakomboa kuambulia patupu. Mkanda wa video uliowekwa mtandaoni ambao umethibitishwa na maafisa umeonyesha wanaume wenye ndevu nyingi waliojihami kwa silaha wakitishia kuwaua mateka wao. Na hatimaye Paris. Ufaransa imekosoa hatua ya Israel kumfurusha mwanasheria na pia mwanaharakati Salah Hamouri ikisema inakwenda kinyume na sheria. Wizara ya mambo ya ndani ya Israel imesema Hamouri ambaye ni Mpalestina ana mafungamano na kundi la wanamgambo lililopigwa marufuku. Mwanasheria huyo aliyelazimishwa kurejea Ufaransa alizaliwa mjini Jerusalem, lakini anao pia uraia wa Ufaransa na ni mdau wa vuguvugu la ukombozi wa Palestina PFLP. Umoja wa Ulaya, Marekani na Israel wanalichukulia vuguvugu hilo kwa kundi la kigaidi. Baada ya kuwasili mjini Paris, Salah Hamouri amesema ataendelea kuipigania Palestina. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema kufurushwa kwake kunaweza kuwa uhalifu wa kivita. Watetezi wa haki za binadamu wamesema kufurushwa kwa Hamouri kunadhihirisha ugumu wa maisha kwa Palestina wanaoishi Jerusalem Mashariki, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israel. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu